Ah, mtoto. Wa Alexi. Kuya hapa. Fambio. Mara kama katoto kakwai. Ah, katoto kana gonda gonda. Mbona niko kupatia chakula haupendezi? Oh. Mungu wangu, mtoto ashaniharibikia na niko naangalia. Mungu naye maisha yenye niko nayo ndabeba pi mtoto kwa hii magonjwa ashakuwa nayo. Eh, Mungu we. Marabo mtoto angalia kwa kisi anagonda gonda. Mtoto anata sante ya bien. Kasha kuwa mgonjwa Mungu we mtoto wangu mie. Bwaki, ona machafu, ona. Mtoto kwa kula me hafanani hata kama kwa kula. Banduku. Mtoto ananiharibikia hivi. Ona kwa kisi na viatu ulivitia wapi? Viatu shavitia wapi? Eh, Mungu we, watoto wa siku za mwisho. Na maisha yenyewe ndo haya. Nililima kushamba sikuvuna. Bita vikamatiki. Vule kanyesha ya mingi, mshamba wangu mkaingia mai, sikuvuna hata mwindi ya dawa. Maraba. Bwana kanikimbia, na hii maisha yenye niko nayo Mungu wangu mtoto ananigonjea ndafanya haya. Hapa kuna chafuka. Wale silete mfagio huko. Hakushachafuka. Ah. Mungu ilonda kula nini leo mie mwa mie. Kwa maisha ya hivi peke mie sio. Akatoto kama akata nikufia yako na ugonjwa.
Mara katoka takufia mama, katoka nataka kufia mwana waki. Uko munini mama, katoka nataka kufia hivi.
Mungu wangu mie. Mara na wanazani cheka mumungini. Ndakuwa mgeni wa nani na maisha yangu funiko nayo. Eh, baba nisaidie.
Yo, mbote na yo, yo moto oza na boyebi yango na ye po yokabelanga liloba. Soki lelo nawe liboso na ye maboko peto, nakoluka nde nzela ya kimia, molimo nange ekota mwinda ya solo.
Naboyi nzela oyo ebungisaka molimo,
Naboyi na ngai yeye,
naponi kolona na elango oyo ya
oh, na elango oyo ya mwinda. Ao.
Eh, karibu majoezi.
Ndiyo dada.
Muko wa bien? Eh, mara mlinikumbuka.
Ndiyo dada, tulikumbuka.
Eh, mko. Eh, njoo mzuri mashi mko nakumbuka wenzenu. Mungu niwaletee viti.
Habari sasa Mama Alexi.
Eh, bwana, tuko tu hapa na magonjwa yetu.
Magonjwa kabisa mnakaza.
Hatukazi dada juu ya magonjwa.
Nani mwanagonjwa?
Aone Alexi dada, unaona hali ya mtoto kisi.
Ndiyo. Mbona mtoto anaharibika?
Ono huo tu.
Ni nini nena mtatiza hivi?
Mama, sio kama ni waki, kama ni nini.
Inaonekana sasa ni wakii kabisa. Mbona mtoto atakuharibikia hapa? Wewe hujui kwenye tuko shirika, ndio shirika gani tena hili?
Action Sociale Kesho Kongo inashindikizwa na USAID, watu kutoka Marekani. Kila mardi wako napatia mtoto bui, wanawapatia bikindakinda kao ya mubeba.
Mimi siyajua, sikukuwa najua banduku. Kila mazi.
Hujui kama Action Sociale Kesho Kongo inayoshindikizwa na USAID kutoka Marekani itapatia watu maragi, ngozi za viazi, mihindi, karanga ili tupiganishe njala hapa kwetu.
Dada, sikukuwa najua. Sikukuwa najua kweli.
Na wakati watakupatia vile vitu, hapana kuvikula, unaenda lima ili tupiganishe maisha ya kesho.
Ndi. Dada, sikukuwa najua na mwavi mlifika hapa. Maana ni Mungu tu ndiye anawafikisha hapa.
Sie tunaenda basi.
Mtaenda vye dada. Wakinipatia hivyo ndalima nipiganishe njala, nione kama mtoto wangu atarekipere.
Ulime dada, ulime.
Sawa dada, merci.
Ujikaze, ujikaze kabisa.
Mtaenda vye sitawasindikiza.
Mara bana sha yeah, hatari. E Mungu we, haingatwala bana lero mashimu. Mtu analima. Analima mihindi. Juu iko male saidie mtoto kumasomo na magonjwa. Hii bugonjwa nayo ya mozaike, hii bugonjwa Mungu wangu we. Mihindi yote haikuingiza. Uko nafunua ni kimzizi mozaike baba. Mungu mbona unatusahau? Mie ndabeba watoto wapi mie? Ndabeba watoto wapi? Mihindi haikuingiza, nishakula madeni za watu, waseme ndavuna, lakini Mungu we, mozaike inasumbua watu. Watu wako nalima kashangale naingia, mihindi haikamatiki. Mashi Mungu, tutabeba watoto wapi? Utukumbuke.
Marangaza.
Batanifia na bwana.
Nini shida?
Baba, si unaona wewe ulilima hitomate yako kona hikula.
Niko na ikule tomate yangu hii.
Kwambia na mie nalima muhogo yangu na muhindi isaidie watoto.
Mbona mimi naona mihindi iko tu bien. Nini nini?
Ni kashangala. Mihindi naingiliwa na kashangala, mihogo mozaike, vyote hakuna baba. Mimi sipenda beba watoto wapi?
Yo.
Nakwambia ndugu yangu ni shida. Tulilima mihindi na mihogo.
Ndio.
Jua kwanza ikakupiga, ikakauka. Na mwenye bulifufuka buliresiste kajangala. Unasikia?
Ndio.
Njo niko nalia, sijui ndabeba watoto wapi.
Yo.
Kwanza ile hidogo, hitoto yangu hidogo hichubaka.
Yote.
Hishaanza gonjwa bwaki. Sasa bote watagonjwa mashimu.
Ndio maana niliona mamake anabeba kwa hospitali.
Njala baba.
Isaidie nikawasikia iko nasaidia batu. Napana mambegu. Ah, batu fea ya niko msanii niko pinda na mitobo. Na style flow. Aha. She. Isaide ina mengi maide na tufanya tuvide wa baba na wa mama, vijana wasichana. Government ya Kongo natufanya tumalize wale wote waongo, inatupa zile mbegu zetu kali kali sana, soja, karanga, miindi, mara, kila kitu tunapata na kadhalika bwana. Ah, tukimbize bwaki Saidei. Hapana, Iko na maide. Mungu aibariki kabisa. Kwanza gra yangu mtoto wake alikuwa anagonjwa bwaki. Alikuwa anagonjwa bwaki. Me juu ya hawa jamaa hapa ule mtoto sasa récupérer. Na nisikia bako na réunion. Bako na réunion, il faut nitoke kwanza nifike hapo. Acha nifike kwanza hapo.
Amjambo wa baba na wa mama.
Jambo sana.
Naitwa Judicaël Kabulo nikiwa mfanyakazi kunako shirika USAID ya taifa la Marekani. Leo tuko hapa katika lengo la kuambia angalau namna ya kupiganisha njaa katika tarafa letu la Uvira, vile vile ndani ya usultani ya Wafuliru hapa Luvungi na pia Lemera. Ni kwamba tokea uhuru wa nchi ama independence ya nchi ya Congo mu 1960, USAID inatumika na government ya Congo kwa lengo la kupiganisha njaa na ugonjwa wa utapiamlo ama bwaki kwa watoto wadogo. Leo tuko hapa leo kwa ajili ya kuwapokeza angalau mbegu za kilimo nzuri ambayo mtaweza kulima ili mkalime na njaa tuweze kuikimbiza kabisa. Tutawapatia maharagwe, tutawapatia mbegu ya mihindi, tutawapatia kalanga, tutawapatia vile vile soja na matambazi ya viazi ili kwa mkalime njala iweze kukimbia isionekanake tena kabisa. Nasi tunawaomba hiyo mbegu tukiwapatia msiende kuikula, msifanyie wengine, mwende mulime ili mtakapovuna kesho kesho yake mpate pesa mnapouzisha, msomeshe watoto zenu, mule chakula ambacho kitakuwa na afya tele, afya nzuri, na nchi ya Kongo iweze kusimama na kuwa imara. Maana bwaki kwa watoto wadogo inawasumbua, na njaa inaposumbua inatumana kwamba nchi pia itingizike. Ndio kitu tunawasihi sana. Baada ya mimi mtasikiliza pia mfanyakazi mwenzangu ambaye atawafundisha kuhusu aina tatu za chakula, namna gani mnaweza kuwa mnapiga na mnapoenda sokoni kuemea ili kwamba ugonjwa huo iweze kuisha. Maana mplende la Ruzizi tuko na terrain kubwa sana, mahektari ambazo hazijalimwa, lakini mwende mulime kwa hizi mbegu tawapatia, mulime kabisa ili kwamba njala ipunguke. Niwashukuru sana kwa kuwa uaminifu na kuheshimia muda ambao tuliwapatia kuja katika siku ya leo. Nawashukuru sana tena, nasema asante.
Wandugu wapenzi, tutagusia kuhusu chakula ama mapishi. Kuna aina ngapi ya chakula ambazo mnazijua?
Ya kuleta nguvu,
ya kujenga.
Turudilie sisi sote, kuna aina ngapi ya chakula?
Kuna aina tatu ya chakula: chakula ya kukinga, ya kujenga na ya kuleta nguvu.
Wababa, mnapopatia wake zenu pesa waende sokoni, msisahau kuambia waeneze aina tatu ya chakula. Wamama, unapofika sokoni usisahau kueneza aina tatu ya chakula ili kukinga watoto wetu na ugonjwa wa bwaki, ili waume zetu wawe na afya bora.
Sote kwa pamoja tupiganishe njaa pamoja na USAID ili kuboresha maisha yetu.
Naitwa Butoto Muungano, mkaaji wa Lemera. Kesho Kongo, kwa msaada wa USAID tunashukuru sana tena sana, tunafurahi kwa kupata mbegu. Tunapata mbegu kalanga, mihindi, maragi na mbegu ya viazi.
Yo, mbote nayo yo moto oza na boyebi yango na ye Oyo kabelanga.